Akiongea na vyombo vya habari, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ametuma ujumbe ambao umetafsiriwa kuwa ni ujumbe mahsusi aliokuwa anaupeleka kwa Qatar na Uturuki. Anasema kuwa ikiwa nchi hazitowafikisha kwenye vyombo vya haki magaidi wowote, basi Israeli itafanya hivyo katika nchi yoyote. Amani iwe nawe. Peace be upon you. Assalamu alaikum. Natumai wewe ni mzima wa afya, na mwendelezo wa hadithi zetu au mwendelezo wa stori zetu ni ule ule, kuangazia nini kilichoendelea kutoka kwenye malumbano makali kati ya Qatar, Israeli na Marekani, huku kitendawili kikiwa kimejificha bado kuwa nani amehusika, Marekani ameshiriki kwa namna gani, Marekani anataka kucheza kote kote, je, anataka kupoza pande zote mbili? Yes, ni Alhamisi ambapo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilikutana na kutoka na kauli moja ya kulani tukio lililofanywa na Israeli katika ardhi ya Qatar. Baraza hilo ambalo lilikuwa limekusudia kukutana Jumatano, lakini kikao kile kiliahirishwa kwa sababu Waziri Mkuu wa Qatar Al Thani alikuwa ameomba kuwa ipelekwe mbele ili aweze kuhudhuria. Ndio maana ilitoka Jumatano mpaka ikaenda Alhamisi ambapo aliweza kuhudhuria pamoja na viongozi wengine. Katika kulani ni wajumbe wote akiwemo wajumbe wa Baraza la Usalama 15 wote walikubaliana kwa kauli moja kuwa hawakubaliani na kitendo kilichofanywa na Israel. Ni aghlabu sana kuona Marekani anaingia kwenye hili jopo. Mara zote Marekani amekuwa akimlinda Israel kwa nguvu zote, lakini haikushangazi kwa sababu baraza hili ni kama vile waliamua kufunika kombe. Ni wanachokicheza wanakijua, Marekani anachokifanya anakijua, hata Qatar anajua nini anakifanya. Baraza hili limekwenda kwenye mkutano ambao haukuwa na azimio, unafahamu, wamekwenda bila azimio. Maana yake kama wangekwenda na azimio ilipaswa wapige kura, na kura za azimio, makubaliano yoyote ya azimio ni makubaliano ya kisheria ambapo yalipaswa yatekelezwe kisheria, ili kutokuiudhi Israeli, ili kufunika kombe, ili kumaliza hii kadhia ionekane kuwa wamechukua hatua au Marekani haiko na nini. Ndio maana unaona kuwa twendeni bila azimio. Si bahati mbaya, si kwamba Qatar walikuwa hawajui tutakiwa twende na azimio ili tuchukue hatua, si kwamba Marekani walikuwa hawajui kuwa tutakiwa twende na azimio ili tuchukue hatua, lakini walifahamu kabisa azimio lolote lingepelekea Marekani kutumia turufu yake ya veto kulizuia, na huenda ingezua mpasuko mkubwa. Manake kama kungekuwa na azimio, ilikuwa ni kumlazimisha Marekani achague upande, ima aonyeshe kuwa yeye anaunga mkono Israeli, ima aonyeshe kuwa yeye anaunga mkono Qatar. Kwa hiyo ili wamalize ile kesi, kwa sababu hawa ni ndugu wa baba mmoja, ili wamalize ile kesi wakaamua kufunika kuwa tufunike tusiende na azimio, ili baraza liongee ionekane Qatar wameungwa mkono kimataifa au Qatar wameamua kulituliza, kwa sababu kwa sheria za kimataifa, kwa sheria Qatar walikuwa na haki ya kulipa, kwa sababu imevunja mkataba wa Geneva ambao ulikuwa unamruhusu Qatar kulipa kisasi kwa sababu umeshambuliwa ndani ya ardhi yako. Sasa ili yasitokee hayo, kwa sababu yatamfanya Marekani apate wakati mgumu sana kuchagua upande. Maana yake kuwa hawa wote ni washirika wake wa karibu, licha ya kuwa kuna mmoja ni mshirika halisi kabisa yuko hapa, na ndio maana Marekani licha ya kuwa kuna kambi yake kubwa kabisa ya Al Udeid ambaye iko Qatar yenye askari zaidi ya 10,000, aliamua kukaa kimya akijifanya kuwa hajui lolote. Fikiria kuwa mashambulizi yangekuwa yameelekea kwenye kambi ya kijeshi ya Marekani. Je, Marekani walikuwa hawawezi kuzuia lolote kwa sababu tu Israeli alikuwa ameamua kushambulia? Lakini hata taarifa ya Bwana Trump ya kuwa tulimjulisha Qatar lile shambulizi ni taarifa yenye ukakasi mkubwa, kwa sababu kama ni kweli ilikuwa kuhusu hilo, kwa nini Marekani alilazimisha kumjulisha Qatar? Kwa nini asimzuie Israeli ambaye alimpa taarifa? Kwa sababu Israeli alimpa taarifa kabla ya mashambulizi. Lakini kwa nini yeye asiamue kuwa bwana usiende ili uzuie shambulizi, kuliko kumwambia kuwa okay, unamwacha halafu unampa taarifa yule baada ya tukio? Inawezekana haifahamiki vizuri kuwa hizi kambi za kijeshi za Qatar ambazo zimekuwa ziko active sana na kambi za kijeshi za nchi za Kiarabu ambazo zimekuwa active sana kwa Mashariki ya Kati katika kipindi hiki, Zilikuwa ziko likizo au zilikuwa kwenye kiwango gani? Sasa katika hili kumeonekana kama vile kuna mwendelezo wa mgogoro ambao umepelekea sasa haya ambayo nilianza nayo, haya ambayo waziri mkuu wa Israel Netanyahu amezungumza kuwa Israeli haitosita kuendelea kuwafata popote walipo wanachama au viongozi wa Hamas katika nchi yoyote. Anakusudia kuwa wakiwa Uturuki atawafata, wakiwa bado Qatar atawafata, au wakiwa Irani atawafata. Anasema Netanyahu, kuna mambo mawili au matatu, ima muwafukuze kwenye nchi yenu au muwawasilishe kwenye vyombo vya kisheria. Alipoulizwa na vyombo vya habari, waziri mkuu wa Qatar Al Thani anasema kuwa Netanyahu si mtu wa kutufundisha sisi nini cha kufanya. Netanyahu hawezi kutufundisha sheria kwa sababu yeye ni mvunjaji mkubwa wa sheria. Netanyahu ni mtu ambaye anatafutwa na mahakama ya ICC aende akakutane na sheria ambazo alizivunja. Akataja kuwa amesababisha njaa Gaza, ameua watu, amevunja kila sheria zile inaitwa sheria za kimataifa zote amekwisha kuzivunja. Kwa hiyo huyu hawezi kutufundisha sisi nini cha kufanya. Haya ni malumbano makali katika washirika wawili wa Marekani ambao wanaaminika kuwa ni washirika wa karibu zaidi. Lakini Israel imeilaumu Marekani kwa hili kwa sababu Marekani ni kama vile imekuwa na michezo fulani ambayo Israel haiwavutii. Kwa sababu baada ya lile shambulizi Israel walitoa taarifa wakasema kuwa tulijulisha Marekani, Marekani ilikuwa na taarifa na walitupa green light ya kufanya hivi. Taarifa ilivyotoka kwa Trump akasema kuwa hakuwa na taarifa na hawakujua hilo litatokea. Sasa Israel wanasema kuwa tabia ya kuigiza ya Marekani inawakera. Tabia ya kwao ya Marekani kuigiza hali ya kuwa wanakuwa wamepanga plani pamoja inawakera kwa sababu wao ni washirika, hawana sababu yoyote ya kujificha kuwa kama wameshiriki kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka kwenye mzozo wa Irani, wakati Israel ilivyoanza mashambulizi yake na watu wakahoji kwa sababu ilikuwa ni muda mchache sana kabla ya kwenda kwenye mazungumzo ya sita ya nyuklia. Marekani awali ilikataa ikasema kuwa haikuituma Israeli kwenye mashambulizi yake, haikushiriki. Lakini mwisho kabisa wa mzozo Trump alijitapa, alikubali kuwa tulifanya kwa pamoja na tulishirikiana tukiwa kama team vile. Sasa Israel wanaiona Marekani imekuwa ni kama ndumila kuwili vile, ili kutaka kuchezesha ule mchezo. Ni kama Israel haitaki huo mchezo wa kuchezeshwa, inataka Marekani ajitoe uwazi kuwa mimi nafanya hivyo, kwa sababu wakati Israel ilipiga ubalozi wa Irani kule Damascus, Marekani pia ilijitoa ikasema kuwa haikushiriki kwa namna yoyote, lakini Israel ikasema kuwa tulikuwa tuna mawasiliano na Marekani, yani tulikuwa tuna green light ya Marekani ya moja kwa moja, ndio maana ilifikia tukafanya hivyo. Lakini Marekani wakakataa, wakasema kuwa hatukuwa tunajua na ulikuwa ni mpango wa Israel wenyewe. Kwa hiyo tayari kuna tishio jipya kwa washirika wa Marekani na NATO. Israel imemtisha Uturuki kuwa itashambulia. Sasa hapa ndio kwenye maswali pia mengine, kwa sababu Uturuki ni NATO na kifungu cha 5 cha NATO kinataka kuwa nchi yoyote mwanachama wa NATO kama itaguswa, basi washirika wa NATO wanaweza kuingia kujibu hiyo. Amini maneno yangu kuwa Israeli inaweza kupiga ndani ya Uturuki na NATO wakawa dhidi ya Uturuki, sio dhidi ya Israeli. Hata pale Uturuki itapotaka kulipa kisasi kwa Israeli, basi washirika wa NATO wataisaidia Israeli, hawawezi kumsaidia Uturuki. Huo ndio unafiki wa dunia ulipo, kwa sababu uhalisia ni huo kuwa inaweza ikafanyika hivyo. Lakini tishio jipya ni kuwa Israeli imesema kuwa Hamas wanatakiwa waondoke Qatar, na Qatar imeambiwa ima wafukuze au wafikishe kwenye vyombo vya sheria, vinginevyo tutawashambulia tena wakiwa hapo hapo. Sasa hili ni swali jingine ambalo kuwa je, kauli ya Israel inaweza ikawa kubwa kuzidi kauli ya Marekani? Kwa sababu Donald Trump alimpigia simu emir wa Qatar akamhakikishia kuwa hili swala haliwezi tena kuja kutokea kwenye nchi yako, lakini Netanyahu anasema kuwa tutawashambulia hapo hapo tena ikibidi. Kwa hiyo hapo ni kitendawili kingine, lakini Qatar inajaribu kuonyesha ulimwengu kuwa hakuna lililotokea. Hata taarifa walioichapisha jana walisema kuwa wao uhusiano wao na Marekani bado uko imara na umezidi kuwa imara. Wale waliotaka kuwachonganisha kwa sababu ya hili tukio haitokuja kutokea kitu kama hicho. Hiyo ni tamko la Qatar lililotolewa. Kwa hiyo ni kama vile Qatar anaona kuondolewa kwa Marekani, yani anaona kama vile Sijui nikwambie nini ili uweze kuelewa kuwa yeye uhusiano wake na Marekani ni imara zaidi, licha ya kuwa anafahamu kabisa kuwa huu mchezo ameucheza. Manake kauli ya Qatar inaleta maswali mawili: ima Qatar ameshiriki kwenye hili shambulizi vizuri kabisa moja kwa moja akiratibu na wanachokifanyia ni maigizo, au Qatar kama alizungukwa, basi anachokionyesha kwa kauli yake kuwa ni udhaifu uliopitiliza, kuwa hawezi kufanya lolote, na hapo Israel na Marekani wanamuenjoy kwa nafasi yake. Jamani, dunia na mambo mengi yanaendelea ulimwenguni yamekaa kwenye skripti sana ilizoandikwa. Kuna wakati huwezi kufahamu uhalisia na kipi ambacho sio halisi, kwa sababu mambo mengi yameandikwa kwenye michezo kuwa ya kuigiza igiza, hasa linapokuja swala la Israeli na Palestina. Kuna maigizo makubwa sana yanatoka ulimwengu mzima, kuwa unaweza ukaliona tukio moja ukahisi kuwa ni sahihi, kumbe ile tukio limeandikwa ili watu wengine waweze kufanya yale ambayo wanayafanya. Haya jamani, asanteni, na nilitaka kuja kuzungumza kidogo kuhusu hili tishio jipya la Benjamin Netanyahu dhidi ya Qatar na Uturuki kuwa atawashambulia ikibidi. Asanteni.